Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Geita kila mwaka inapofika mwezi wa 9 na mwanzoni mwa mwezi wa 10 huwa tunafanya maandalizi na baadaye tunafanya shughuli za maonyesho ya teknolojia ya madini. Na mwaka jana tulikuwa na maonyesho mwezi wa 9 na ilikuwa maonyesho ya 6, na mwaka huu ni maonyesho ya 7. Na ni maonyesho ya 7 kwa sababu maonyesho yetu haya yalianza mwaka 2018 na mwaka 2024 tunakwenda kwa maonyesho ya 7. Na nishukuru kwa namna ambavyo kamati imesimamia maandalizi ya maonyesho haya. Mwaka jana tulikuwa na washiriki zaidi ya washiriki 350 na mwaka huu mpaka tunavyozungumza tuna washiriki zaidi ya 600. Na tunatarajia maonyesho yetu haya ambayo yameanza tarehe 2 ya mwezi wa 10 yatafunguliwa kesho tarehe 5 ya mwezi wa 10 2024 kuanzia saa 5 asubuhi na Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, na shughuli hizo zitafanyika kwenye uwanja huu huu ulioko Bomba 2 wa EPZA. Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana, kuwakaribisheni Watanzania wote na wananchi wa mkoa wa Geita na wafanyabiashara, makampuni, kwanza kuendelea kuja kushiriki kwenye haya maonyesho, lakini pili kushiriki kamilifu katika ufunguzi wa maonyesho haya. Na tunafarijika kuona kwamba maonyesho ya mwaka huu tunao washiriki kutoka nje ya nchi. Maonyesho yetu yatafunguliwa tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 kuanzia saa 5 asubuhi na Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, na yatafungwa tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 kuanzia saa 2 asubuhi. Tunamtarajia mgeni rasmi kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakaribisheni sana wanageita, na wakaribisheni sana washiriki wa maonyesho.
Kwanza tunajivunia kuwa wadhamini wakuu wa maonyesho ya 7 ya teknolojia ya madini hapa mkoani kwetu Geita, lakini vile vile tutakuwa na banda letu hapa.
Wadau wengi wameshiriki, lakini pia waonyeshaji kutoka ndani na nje ya nchi. Mimi langu ni moja kwa wafanyabiashara kwamba kwa Tanzania katika majira haya wiki ijayo, sehemu kubwa inayofanyika biashara Tanzania kama sio Afrika Mashariki ni Geita. Kwa hiyo weka pesa yako nzuri popote pale ulipo, huko Mwanza, huko Dar es Salaam, huko Zanzibar, tayari kuna wengine wamefika huko Rwanda, Burundi, njoo Geita.